Katika kuelekea siku ya sensa ya watu na makazi, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar imetaka jamii kuwa mstari wa mbele katika kushiriki zoezi hilo pindi linapofika. Yameelezwa hayo na kamisa wa sensa Mohamed Haji Hamza wakati alipokutana na wahariri pamoja na waandishi wa habari huko katika ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini. Amesema sensa ina umuhimu mkubwa nchini kwa kuweza kujua idadi ya watu waliomo, ambapo lengo ni kutathmini umuhimu wa jamii na kukidhi mahitaji na pato la nchi.
Hii ni sensa ya aina yake. Ukisema aina yake manake ni very specific, very special. Na najua waandishi wa habari mara nyingi tunadili na vile vitu maalum special. Hivi vitu vya kawaida kawaida kwa mara nyingi sana hatu. Lakini vitu vikazidi kuwa maalum, kwa hivyo ndo vinakuwa vina market na vinakuwa vina usikilizaji na vinakuwa vina kazi ya kufanya. Kwa hivyo kwa nini tumesema maalumu? Maalum kwa sababu hii sensa inafanyika wakati ambapo nchi imetoka kwenye lile kundi la nchi lenye uchumi wa pato la kati, pato la chini, sasa tuko kwenye uchumi wa kati, pato la kati. Sasa kwa sababu sensa yenyewe ni utaratibu wa kitakwimu kwa kukusanya taarifa, Taarifa ambazo mkisha kuzikusanya na kuzitathmini, na kuzichakata kwa lugha ya siku hizi, mnatumia kwa ajili ya kupanga mipango, kupanga miradi, kupanga sera, kupanga sheria, kureview sheria, lakini vile vile kufanya maamuzi, lakini vile vile kupima uwezo wenu, kufanikiwa kwenu katika kutekeleza malengo yenu.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya habari maelezo Bwana Hassan amesema sensa inayotarajiwa kufanyika mwaka huu itafanywa kwa teknolojia ya kisasa kwa kuhusisha hesabu za watu na makazi, tofauti na sensa za miaka iliyopita, ambapo zoezi la sensa litajumuisha watu wa aina zote bila kujali itikadi walizonazo. Aidha, Bwana Hassan ameomba waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi kwa kujitokeza katika zoezi hilo ifikapo siku iliyopangwa kwa kutoa taarifa sahihi.
Umaalumu wa sensa hii ya mwaka huu ni kwamba itafanywa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, lakini pia inahusisha hesabu ya watu na makazi. Sensa zote zilizopita zilikuwa hazina mambo hayo. Nafahamu kwamba madhumuni makubwa ya kuitwa hapa leo ni kupata uelewa kuhusu swala zima la maandalizi ya zoezi hilo na kuona namna gani nasi kama waandishi wa habari tunaweza kusaidia katika kufanikisha utekelezwaji wa zoezi hilo kwa ufanisi, tukijua kuwa zoezi lenyewe lina umuhimu wa kipekee katika maendeleo ya taifa letu. Ndugu wanahabari, kama nilivyotangulia kusema, zoezi ni la kitaifa na linawajumuisha watu wote bila ya kujali tofauti zao za kijinsia, rika, imani za kidini, makabila, itikadi za kisiasa au asili ya mtu alikotoka. Tunafahamu kwamba jamii yetu kama zilivyo jamii nyingine nayo imegawanyika pia katika misingi na makundi hayo. Ingawa busara za viongozi zimekuwa zikisaidia sana kuyavunja nguvu makundi hayo na matabaka, na hasa yanapokuja masuala ya kitaifa ya maendeleo.
Sensa inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 itakuwa ni sensa ya sita, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Hamida Muhammad,